Mheshimiwa mgeni wetu, collaborators wenzangu na washiriki, nirudie tena kusema habari ya jioni ya na ni washukuru sana THRDC kwa hatua mnayoifanya, na ni initiative nzuri sana ku support civil society organizations katika kazi zetu tunazozifanya. Kilio cha CSOs nyingi ni capacity, ni resources katika kuwasaidia kufika katika hatua wanayoitaka. Changamoto ya resources ni kubwa sana, changamoto ya capacity ni kubwa sana. Kwa hiyo hii initiative waliochukua THRDC, mimi ningependa pia kuemphasize kwamba muendelee kuifanyia kazi. Hakuna kitu kizuri kama kujifunza na kuwa current. Mazingira yetu yanabadilika kila siku, tunakutana na changamoto mpya. Kwa hiyo wewe unakabiliana vipi na changamoto ambazo tunakutana nazo? Lazima uwe current, lazima ujifunze. Kwa hiyo learning is constant. Kwa hiyo ningependa kuwahasa kwamba tuendelee kujifunza, tuendelee kutafuta mbinu mpya za kutuwezesha ku exist sisi kama CSOs. Nirudie kusema kwamba CSOs tuna nguvu kubwa sana. Kuna sekta ya government, kuna sekta ya private, lakini kuna CSO sector. Tuwe katika mkao wa kujitathmini kila siku kwamba how do we continue to stay relevant and solve challenges ambazo tunaziface kwenye communities zetu ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo ni washukuru THRDC kwa hii initiative. Na sisi Save the Children nipende kusema kwamba tuna prioritize tunachosema localization, working in partnership with civil society. We believe kwamba civil society wanayafahamu mazingira ambayo yanawaface watoto, yanawaface vijana katika zile jamii kuliko sisi wenyewe Save the Children. So that's how we believe, and that is why mmeona hata kwenye strategy yetu working with local organization ni one of the enablers. Yaani tukisema enablers ni kwamba inatusaidia sisi kufikia zile goals zetu. Bila partnership hatuwezi. Kwa hiyo kufanya kazi na CSOs ni one of the areas ambayo tunaitilia mkazo sana, kuwajengea uwezo, kutoa resources kama zinapatikana, na actually tuna targets ambazo tumepewa na global community ya Save the Children. Huwa tunakuwa monitored ni kwa kiasi gani tunajenga uwezo, ni kwa kiasi gani tumeweza kuadvance resources zetu kwa local partners. And currently kuna mradi ambao tunao ambao ulikuwa unapeleka like 70% of the fund ilienda kwa partners, tukabakiwa na 30%. Ilikuwa ni kama pilot tu na imeonekana ni kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo hii ndio direction ambayo tunachukua sisi kama Save the Children, lakini pia ni direction ambayo donors wanaichukua. Kwa hiyo nipende kusema kwamba CSOs tukae kujitathmini na kuhakikisha kwamba our houses are in order. Systems zinazohitajika za kutuwezesha kuwa accountable organizations, tuna document our work, we are sharing our work. That is what is needed. The donor wants evidence. Kwa hiyo anytime you get good stories, showcase them, share them, use different platforms to make your organization visible. Nirudie kuwashukuru kwa kuattend this session. Spread the knowledge, usikae na knowledge peke yako, share it out. And also reach out for support, reach out to THRDC, Tanzania Child Rights Forum, reach out to different platforms for you to continue to get the capacity to grow and to continue to be relevant. Asante sana.